Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na kiwakilishi chetu cha taifa wa kujiita Hamisa Mobetto. Yuko huko Marekani. Na kiukweli matukio ni mengi sana ambayo Hamisa anazidi kutupostia na mimi niko fasta kinyama kukuletea, kukusogezea kila tukio ambalo Hamisa anakuwa na posti. Na nimetoka kuletea story kwamba Hamisa ameweza kuposti picha akiwa na TREVOR JACKSON, mwigizaji lakini pia singer, mwimbaji, msanii kutokea Marekani, star mkubwa kweli kweli TREVOR JACKSON. Kiukweli kila mmoja ameweza kumsifia Hamisa kwamba taifa analiwakilisha vyema, kazi ambayo amepewa na taifa kiukweli anaitendea haki, taifa analiwakilisha vyema nje ya mipaka. Unaona bwana, na kuna kijivideo hapa kifupi ambacho Hamisa sasa walikuwa akipiga piga hizo picha na nini, ye pamoja na TREVOR JACKSON, mapozi mapozi hapa na pale, Hamisa akiweka na nini, TREVOR JACKSON unyamwezi wa kutosha na nini, unaona bwana. So hapa mashabiki wamekuja na kuona hii video na kuanza kutia pia neno, ambako hapa wamekuja tu na kuandika mashabiki zake kwamba Misa with TREVOR JACKSON, Misa with TREVOR JACKSON last night at Sky Bar LA, Sky Bar LA for BMI R&B and Hip Hop Award pre-event. Unaona bwana, so Hamisa alikuwa amepewa hapa mwaliko. Walikuwa sehemu inaitwa Sky Bar LA, Los Angeles pale. Kwenye usiku wa BMI R&B and Hip Hop Awards, tuzo za R&B pamoja na wana hip hop. Ile ilikuwa ni pre-event, au sio? Yeah, ilikuwa ni pre-event, manake event before ya event, tukio matukio ni kipati before ya event yenyewe kuwa kufanyika. Unaona bwana. Sasa hapa Hamisa alipewa mwaliko na alikuwepo pale, na yeye anasema kiukweli vibe la watu wa LA Los Angeles hajawahi kuliona vibe kama lote. Watu walienjoy, watu walikula, wakaenjoy, wakala burudani, wakanywa, wakafurahi. Hamisa ndo hivyo kapata nafasi ya kupiga picha na mastaa mbalimbali, yani ni vibe kwenda mbele. Huyu hapa anajiita Extraordinary Hamisa akaja akasema Misa 10 maadui 0.0001. Kwamba bwana Hamisa ana 10 huku maadui zake wana 0.0001. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akasema kwamba anajiita Celebs Mobetto anasema mambo kwa ushahidi. Kwamba bwana tunaenda na vitu kwa ushahidi. Msije mkaanza rongorongo. Oh, nini, oh, nini, oh, nini, ni mambo kwa ushahidi. So huyu hapa anasema tunaenda kwa ushahidi mwanzo mwisho. Hatari kweli kweli. Hatari, hatari, hatari kweli kweli. Eti mambo kwa ushahidi. Hakuna longolongo, kila kitu kimenyoka, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba kazi inaendelea. Anajiita Munira Yamins. Anasema kazi inaendelea, akaweka emoji za love, love, love na moto. Yakaja akasema my favorite, akaweka emoji za love, love pia. Huyu akaja akasema anajiita Kipala la Shura, amekuja na kuweka emoji za love pia. Team Progress amekuja na kuweka emoji za love, kwa sababu kwamba picha la kutisha, picha la kuwanyimia usingizi watesi wapo kukesha huko. Unaona bwana kwamba hilo ni picha la kutisha. Hamisa ni kama vampire. Wale ambao walikuwa wanadhani kwamba ata stuck sehemu fulani, Hamisa ndo anazidi kuchanja mbuga. Huyu akaja akasema kapiga picha ya kuombea mkopo. Huyu akaja akasema na huo mkopo unaupata ndani ya nusu saa tu. Kwamba bwana Hamisa hiyo picha akiwa na TREVOR JACKSON ni picha ya kuombea mkopo, na mkopo unapata ndani ya nusu saa tu. Munira ya Miss akaja kwa emoji za love. Huyu akaja kwa emoji ya love pia. Watu hapa wanamkubali kweli kweli Hamisa kwa kila ambacho ameweza kukifanya. Malavu kama yote na nini. Huyu akaja akasema uzuri duniani, kwamba uzuri duniani ila nchi uzuri mchwa. Anasema uzuri duniani ila chini uzuri mchwa.
Na udongo. Usisahau dada yangu, mara ya mwisho kumwomba Mungu wako ni lini? Au kwenda msikitini ni lini? Hivyo unajua kama aluma kwetu ni malezi. Huyu akaja akasema pia kwamba tukisema Hamisa ni mmoja tunamaanisha hivi sasa kwamba tukisema Hamisa ni mmoja tunamaanisha hivi sasa. Kuna wengine wanapenda kwamba kuna wengine wanaopenda wameishia kupiga picha na Cob Zanzibar. Huyu akaja akasema kwamba you met Trevor Jackson. Akaja akasema kwamba my two favorite human in one picture, Hamisa and Trevor Jackson. Haijawahi kutokea Tanzania walai. Hamisa alipopita na alivyokejeliwa Mungu kamuinua kuliko star yoyote aliyowahi kutokea. Huyu akaja akasema okay, that is Trevor Jackson. Sasa kwamba Master Key ana moyo aisee. Sasa kwamba baki tu huko huko kuna raha huku mvua zimeanza. Kuna mkaka hapo baada ya huyo dada arofanana na Tyra. Jamani ni handsome kweli kweli. Huyo dada kakutana na huyu dada kakutana na Mungu. Sijaelewa kwa nini yeye ana viota ambavyo wanadamu wanatakiwa kuwa navyo. Okay, anasema kwamba sijaelewa kwa nini yeye ana vyote ambavyo wanadamu wanatakiwa kuwa navyo alivyoandika. Kwa sababu kwamba my crush, oh, anasema kwamba I'm here for you. Trevor Jackson akanyosha mikono juu. Akasema kwamba Mrs. Aziz Ki, naomba ukiwahi kurudi, naomba uwahi kurudi home. Amesema Beto, kama ungejiposti bila hiyo outfit nisingekuelewa. Asante kwa kutufurahisha sisi mashabiki zako na wadamu kabisa. Anasema kwamba girl you are on fire. Yasa kwamba you looking very stunning. Huyu akasema kwamba damn, it's Trevor Jackson for me. Misa wange ndakukunda chane. She is a beautiful, no, she is very beautiful Nollywood. Bang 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 yebo. Yasa kwamba Mobetto ni mmoja tu. Aziz Ki V, Aziz Ki MVP. Umemsariti na au akaja akasema ila Hamisa huna mkalio da. Aziz Ki anafaidi sana, acha. By the way hapa alikuwa anamaanisha huna. Sasa alikuwa anamaanisha una mkalio. Sasa ameandika huna mkalio.